Pamoja na Winifrida anaweka pasi nzuri kwenye nafasi sasa, anakwenda kushambulia nafasi ya mapema kwenda kutafuta njia, lakini anakataliwa, mpira ambao unatoka nje, naambiwa ni kona.
Ilikuwa ni shambulizi la mapema kwa upande wa Serengeti Girls likipita kwenye miguu ya Winifrida ambaye aliweka pasi mpenyezo, lakini unaweza kusema hakukuwa na control nzuri kwa mchezaji wa Serengeti Girls ambaye alikuwa nafasi. Serengeti Girls inaweza kuwa ni faida kipindi cha kwanza hichi asubuhi asubuhi.
Juma, jezi nambari 24 mgongoni, jaza mpira mrefu ndani, unakwenda kuupangua tena, unatoka nje, naomba ni kona nyingine ipigwe. Haya, kwa mguu wa kushoto tena anajazwa ndani, kana kwa nyepesi na kuingia moja kwa moja kwenye kamba. Dakika 2 zinawatosha Serengeti Girls kuifuta sifuri ya kule Zambia na kuandika moja katika uwanja wao wa nyumbani. Makosa ya mlinda mlango wanayatumia vyema kupata bao la mapema kabisa.
Kona chonganishi ambayo alijaribu kusave mlinda mlango ya kwanza, lakini ya pili akashindwa kuipangua na ikawa ni faida kwa Malkia William anayekipiga katika kikosi cha Bunda Queens.
Goli kwa Tanzania likifungwa na mchezaji jezi namba 24 Melkia William. Tanzania 1, Zambia 0.
Anawapa Tanzania bao la mapema kabisa na bao la muhimu baada ya kupiga cross ya moja kwa moja.
Goal for Tanzania scored by jezi number 24 Melkia William. Tanzania 1, Zambia 0.
Hii ndiyo maana ya kona goli, bao ambalo linaenda kuinua morali na hali ya juu kwa timu ya Serengeti Girls ambayo ipo nyuma kwa idadi kubwa mabao.